Half time 2-0.
Miraji, goli la kwanza kabisa. Goli la kwanza, achana na goli. Uliona ile assist ya Maxi?
Ndio. Nimeiona Chagamba, subiri nikwambie vipande, afu ilifika hatua sasa wakawa wanacheza kama umetunisha mashavu hivi.
Mchezaji wako pendwa uliyemtabiri atakuja kuchezea Simba kutoka dirisha kubwa, Mkibi Sawala Elie Mpanzu.
Ndio. Elie Mpanzu. Okay, ile Chagamba usifanye masiara Chagamba kwanza kukabia juu ndani ya dakika 90 au 45 uwe na pulling kweli. Alafu kwa timu kwa daraja kati ukizifunga mapema kuna mawasiliano makubwa sana unakata kwa wachezaji na kocha.
Kocha anazungumza. Mchezo kati ya Young African dhidi ya Namungo FC ambao umefanyika leo pale KMC Complex umetamatika, na mimi na Miraji mara moja tuko mbele yako kukuletea kile ambacho kimetokea pale KMC Complex. Matokeo ya mchezo yakiwa ni 3-0, Young African akiondoka na pointi zote tatu. Niko na Miraji mara moja kwenye kile ambacho mimi na yeye huwa kinatukutanisha siku zote kuzungumzia mpira wa miguu, tukiwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto unazokutana nazo wewe katika maisha yako ya kawaida ama kazini kwako, huko wakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara inapatikana pale MGen, lakini pia bima kwa ajili na ujenzi pia utaipata MGen ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuskani. Wakati mimi na Miraji tunakutajia goli la tatu la Maxi Mpia Nzengeli, anafunga, anaifungia Young African leo dhidi ya Namungo. Lakini vile vile mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Miraji, mimi kuna kitu ambacho nimekiona leo, labda ni kitu kingine tofauti, lakini Young African wamerudi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania na Namungo amekufa goli 3-0.
Oyo. Ndio.
Nimejaribu kuangalia Namungo, nimeona ni tofauti na Namungo niliona msimu uliopita waliokutana na Young African. Kwako kwanza, mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri Chagamba, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kimbinu sana. Unajua Chagamba, kwenye mchezo wa mpira unaweza ukaja na mbinu hii ikafeli, ikaja kufaulu mbinu hii hapa. Kikubwa ni wapambanaji wako wanakusikiliza vipi kwenye zile mbinu zako. Maanake nazungumzia kama wewe ni kocha.
Sawa sawa.
Mbinu walioanza nao Namungo ilikuwa ni mzuri, ila mwendelezo wa ile mbinu ndio ilikuwa ni shida.
Ndio, ambao ni ipi? Ambao unamaanisha kwamba mbinu ilikuwa walianza nao nzuri kwa ipi?
Kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 22 Namungo alicheza vizuri sana kuwakabia Yanga juu wasitoke kwenye mazingira mazuri. Walijua kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto ni mtu ambaye sio mzuri sana kwenye kuisogeza timu mbele. Ushanelewa?
Ndio.
Wamwangalia vile vile Shomari Kibwana ni mtu ambaye sio mzuri sana kuisogeza timu mbele kipindi ambacho unamwanza kumkaba.
Ndio. Yaani umemkabia huku kwenye kiboksi chake.
Hana uzuri kama alivyokuwa Israeli Mwenda. Hana uzuri huo. Yaani ni mchezaji ambaye timu ikiwa kwenye mwendo ni hatari sana. Umeona kwenye kukaba mpaka kwenye kushambulia. Anakupa hivyo vitu vyote viwili Shomari Kibwana. Ila kwenye kutoka chini tuipandishe timu.
Kwamba tuipandishe sasa timu tumkocheni mabeki.
Kwa hiyo Namungo kuanzia dakika kwanza mpaka 22. Umeona waliweza kufanya iko kitu, lakini Yanga walikuwa wanawaforce kupata goli la mapema, kukata mawasiliano ya wachezaji na kocha wao.
Wewe ni kukata mawasiliano?
Wachezaji na kocha wao, kwa sababu hizi timu za daraja kati ukizifunga mapema kuna mawasiliano makubwa sana unakata kwa wachezaji na kocha wao.
Kocha anazungumza hichi amuelewi.
Kocha kila akizungumza hii mchezaji ndani anazingua, sisi mechi tunahitaji suluhu, ndani ya dakika 10 tushausa goli, wanaongea nini na anazingua tu.
Alafu tushatanguliwa. Turudi kwenye magoli ambayo sasa alikuja akaruhusu. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba Namungo walianza na plani nzuri lakini walishindwa kuiendeleza.
Walishindwa kuiendeleza, walichoka kwa sababu Yanga walikuwa wanawalazimisha kila sehemu. Umeona wanalazimisha kati, wakina Abuya wanakimbia, wakina Mudathiri wanakimbia, pembeni wakina Max wanakimbia, wakina Mzinzi wanakimbia, wakina Stefan Aziz Ki hawajulikani wanacheza winga gani, kushoto, kulia, kati, kote wanakwenda.
Au namba 10.
Kwa hiyo walichoka sasa. Kwa hiyo sasa Namungo anacheza timu umeona moja lakini ina vipande vitatu.
Vipi sasa?
Mbele, kati na nyuma. Sasa walikuwa waondoki kama siafu, kwa sababu mara kwanza walikuwa wanaondoka kama siafu.
Watu wakajitenga tenga.
Wanakabia juu, lakini ukiangalia wanasogeleana kwa ukaribu. Umeona? Yani huyu anamsogelea huyu anamsogelea huyu. Sasa ilivyofika kuanzia dakika 22 kama kuna mistari mitatu.
Kukawa kuna mistari mistari sasa. Mbele wakivia.
Sasa ukishaona mistari mitatu tayari mpira ni rahisi kuhama, kwa sababu magepo yanakuwa makubwa na Yanga wana wachezaji hao wazuri ambao wakupiga pasi kwenye umbali mrefu.
Umeacha nafasi nyingi. Maeneo marefu ndio.
Umeona Mudathiri ana uwezo huo, Abuya ana uwezo huo. Umeona Bakari Nondo Mwamnyeto ni mzito kwenye kusogeza timu, lakini kwenye kupiga mbali uwezo huo anao.
Aipige hapa iende kule. Aha.
Sijui unanielewa.
Anao wakina Dickson Job, umeona wazuri sasa kwenye kusogeza timu na wazuri kwenye kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo sasa wakachoka kwa sababu akina Max Nzengeli walikuwa wanakuja chini sasa kuwasaidia kina Shomari Kibwana. Tunawasaidia vipi ili watoke salama? Sasa walikuwa wanawasaidia, unaweka hapa, unaweka hapa, Shomari sogea. So ile Sagambo nasogea sana, hana ubora huo. Sasa mimi nakuja chini, tunapiga 1 2, sogea juu.
Tunasogea mbele.
Wakina Karabaka wakachoka sasa. Timu sasa ya timu sasa ikiwa na vipande hivi.
Maana Karabaka alianza wa moto vitatu.
Sasa timu ikishakuwa na vipande vitatu, ai, ndo half time 2-2.
Unapita tu. Miraji, goli la kwanza kabisa. Goli la kwanza, achana na goli. Uliona ile assist ya Maxi?
Ndio. Nimeiona Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua Yanga washaka muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo Max Nzengeli anaujua ubora wa Aziz Ki, Aziz Ki anaujua ubora wa Max Nzengeli, Dube anaujua ubora wa Aziz Ki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ulivyoviona pale kwenye lile goli la kwanza, vile vitu Yanga anafanya sana na anafanya hata kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tayari umeona kile kitu kishakuwa kama tabia.
Kuzoeana. Ashajua nikitoa hapa huyu mtu yupo kashapita.
Mimi nikiweka pale najua kabisa Chagamba anapita wapi, Chagamba anapiga wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya muendelezo kwao.
Na Aziz Ki hakutaka hata kuituliza mara mbili.
Chagamba katika mchezaji ambaye mimi namuogopa pale Yanga tunapokutana Yanga na Simba ni Stefan Aziz Ki namba 1.
Kuna wakati tunaangalia mpira wakawa wanasema yani Aziz Ki.
Ile mashine baba.
Goli la pili.
Stefan Aziz Ki ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana Chagamba ya. Yaani timu yoyote hapa Afrika Stefan Aziz Ki atacheza.
Atacheza.
Na anacheza yani. Yatokee tu mambo ya mpira. Mambo ya mpira si unajua Chagamba. Lakini kwa hizi timu nilizoziona kwa kati hapa, experience ya Tunisia sijui National Ahly, Stefan Aziz Ki anacheza.
Miraji, tukizungumza kwenye goli la pili ambalo sasa Namungo aliruhusu. Pale tunaanza kumpa nani mistake, anapewa nani pale?
Unajua bwana Chagamba bwana, mimi unaniacha hoi sana mzee wangu. Chagamba Namungo walikuwa washachoka.
Kwa pale tunalaumu timu nzima sasa.
Ya, Namungo walikuwa washachoka. Angalia kwanza staili ya goli la kwanza lililofungwa. Ukiliona goli la kwanza lilofungwa, kona inaanza kupigwa fupi. Nani anaanza kwenda kukaba juu?
Mpaka ikarudishwa tena kwa yule hakuna.
Nani anaanza kukaba juu?
Mpaka ikarudishwa pasi tena.
Hakuna. Sasa unashangaa vipi goli la pili, unashangaa vipi goli la tatu? Kwa sababu njia mzuri, umeona, inaanza kutengenezwa mapema. Umeona?
Mapema.
Mapema ndio njia mzuri, lakini njia kukurupuka hiyo sio mzuri na inaweza sio salama. Kwa hiyo Namungo lile goli lilofungwa mapema, unaona kabisa kama Namungo alikata moto. Kwa hiyo kila goli linalokuja ni mwendelezo. Umeona? Mwangalie Duke Abuya alivyokuwa anafanya pale kati.
Yaani pale alikuwa kama yuko peke yake.
Unaweza ukasema eneo zima ipo peke yake. Timu sasa kwa tayari ishagawanyika vipande, afu ilifika hatua sasa wakawa wanacheza kama umetunisha mashavu hivi. Wanakimbilia pembeni.
Hiyo ndio kucheza huko umetundisha mashavu.
Kama wakana kiburi pembeni. Kwa hiyo pale kati sasa Abuye na Mudathiri haya wakabaki peke yao.
Wakabaki peke yao.
Sijui unaelewa. Wanajua sasa wenyewe afanye vipi, wasogee mbele kwa spidi, wasogee mbele kwa utaratibu. Hakuna sasa bato, watoto wamewakimbia. Umeona timu tayari ishagawanyika vipande vitatu, afu tayari vitatu vyenyewe pembeni tena washatanua tena zaidi.
Watu na mashavu ndio wamejaa pumzi.
Wakina Kabunda tayari kila mpira anaopewa anaona kama kapewa gunia la nini bila nazi afu kaikiwa kichwani.
Kuna mtu alikuwa tunaangalia naye mpira.
Yaani anaanza kujititia kama mpira hajaanza kupokea. Ile staili moja hapo ya kuchoka ile Chagamba. Usifanye masiara Chagamba kuanza kukabia juu ndani ya dakika 90 au 45 uwe na pulling kweli. Alafu kwa timu yenye daraja kubwa ilokuvuka pakubwa, we adhabu yake kubwa. Sikia Chagamba wewe.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasemaje, Kabunda mpira ukampita eti huko nikatoboka miguu.
Chagamba wale washachoka kwa sababu staili walioanza nayo Yanga waliwabishia. Unajua Yanga wangekuwa wanacheza kwa utaratibu, wale wasingechoka. Yanga walichokifanya kona, wanatumia gepu la Bakari Nondo Mwamnyeto, wanatumia gepu la Shomari Kibwana.
Walikuwa bado wanataka kuwapeleka kwa spidi.
Max rudi chini, piga 1-2 na Shomari muondoke pamoja. Wakanafanya hivyo Yanga. Sijui unanielewa, Abuye rudi chini, piga 1-2 Mona na Bakari Nondo Mwamnyeto ondoka. Kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto kusogea umbali mrefu peke yake hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo anakuja kupata usaidizi ile pap pap, mmepigwa visambusa, umekaba pale pale, upepo umekata watu wale pale. Ndio walikuwa wanafanywa.
Ila
Kwa hiyo sasa Yanga wakanataka goli la mapema kwa faida mbili. Kukata mawasiliano wachezaji na wakocha, afu vile vile boli litembee kwa sababu ikifika ndani ya dakika 45 wameenda half time bila bila, kipindi cha pili zaidi ya Waarabu.
bila bila wanarudi
Sasa usumbufu ule Yanga ndio walikuwa hawataki. Si umeona bole, maana hata akiumia pale hamna mtu kumtegea mwenzake.
tumalize nacho kipindi cha kwanza.
Bwana kama kufungwa tushafungwa, wewe nyanyuka tuendelee tu.
Goli la tatu Miraji, Max alipojiposition na aliyepiga cross ikamkuta mtu pale. Umemuona kwamba Israel Patrick Mwenda.
Hatari sana, hatari. Chagamba.
Kuna kipindi maneno mengi sana yaongeleka kuhusu Israel Mwenda. Umeona kipindi ambacho anatoka Black Star anakuja Yanga. Na mara kwanza alikuwa anasemekana kama kwa mkopo, hatua mwisho tukasikia Yanga wamemnunua moja kwa moja. Kuna wachambuzi wengi sana walisema yule ni mchezaji kama wa kuwapia, haki ya Mungu vile atawasaidia. Leo hii ndio hao hao wanamsifia Israel Mwenda. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ushai kuwasikiliza kwenye vipindi vyao wanaongea nini? Kwenye vipindi wanaongea tofauti, ukimpa maiki ya Chagamba nje ya kipindi chake anaongea tofauti. Walisema mchezaji wa kuwapia yule. Haya leo hii.
Ndio wanamsifia.
Leo hii.
Wanamsifia. Miraji, tukitoka kwenye ushindi wa Young African kushinda 3-0, kuna tetesi mtaani zinasema ya kwamba mchezaji wako pendwa uliyemtabiri atakuja kuchezea Simba kutoka dirisha kubwa, Nkibi Sawala Elie Mpanzu.
Ndio. Elie Mpanzu, mwite Mpanju.
Elie Mpanzu anaelekea Young African.
Elie Mpanzu.
Watu wanataka kujua, mimi najua unazifahamu. Waambie sasa, wanakusikiliza sasa.
Chagamba, nisikilize Chagamba. Chagamba, ukimwona mtu yoyote, umeona anarudisha nyuma hatua unazozipiga, anajua mafanikio yako ya kesho ni yapi.
Ukiona mtu yote anarudisha hatua, anarudisha hatua zako.
Wewe yani hatua zako unazozipiga anakurudisha nyuma. Yaani usiendelee kupiga hatua. Kashaiona kesho yako wewe ni ipi.
Yaani kashaona kwamba kesho kuna hatari.
Wewe kesho yako wewe kuna hatari. Kwa hiyo utasumbua. Cha kufanya sasa hizi hatua tuzirudishe nyuma.
Tuzirudishe nyuma, uanze upya.
Ndio kitu ambacho kinachotukuta sisi Simba. Ushanielewa? Sisi mwanzo kipindi ambacho tunafanya ubaya ubwela, watu walikuwa hawajatuelewa na vingi sana vikaongeleka. Sasa hivi tupo fainali, watu wanaenda kuharibu vipi fainali?
Hapa ni kama uharibifu wa fainali hivi.
Hapa ni uharibifu tu wa fainali, kwa sababu Chagamba, hawa viongozi wa Simba na Yanga wanajua akili za mashabiki ambao wanazoshabikia hizi timu. Akili zao ni zipi? Wanaotambua mpira ni wachache, wengi Chagamba wanapenda kuingia bonye, alafu ukiangalia bonye yenyewe wala halina maana. Ushanielewa Chagamba? Chagamba, Nkibi Sawala Elie Mpanzu ni mchezaji wa Adventure. Ushansoma, ni mchezaji wa Adventure. Adventure alikopo timu daraja la pili. Ushanielewa? Ikapanda mpaka ligi daraja ya kwanza.
Ndio.
Sasa pale Kongo kuna mashindano mengi. Umeona? Kuna kombe lao moja wanashiriki mpaka timu za daraja ya tatu. FC Vita wakapangwa na Adventure, Nkibi Sawala kawasha moto ambao hujawahi kuonekana. FC Vita walilala na viatu. Wakasema huyu mtu sisi tunamtaka, tunakwenda kwenye dirisha kubwa tunafanyaje? Wakaenda kupiga hodi kwa Adventure, wakaambia kamuone Fonde. Fonde ndo mwenye timu ya Adventure, huyo ni tajiri wa migodi.
Ndo mmiliki sasa.
Ndo mmiliki wa ile timu. Fonde akasema sawa, haina shida, mimi kuna kiasi fulani nahitaji mnipe. Nitakupeni mchezaji kwa mkopo wa miaka hii miwili, lakini ndani ya miaka miwili kama atafanya vizuri, akiuzwa kabla miaka miwili hajamaliza, nyinyi mtachukua 20%.
Miwili.
Lakini kama atamaliza miaka miwili kapata ofa, nyinyi hata shilingi 10 amuli.
Ndio.
Hiyo yote nakuja kwa Adventure, hiyo yote na kwa mimi yangu mwenyewe Fonde. Amlijui Adventure nimelitoa wapi. FC Vita akakubali. Kipindi sisi tunamuona Nkibi Sawala kashamaliza mkataba. Wewe unajua kwa nini Nkibi Sawala kachelewa kuingia dirisha kubwa Simba?
Hapana.
Kwa sababu Fonde alituwekea kigezo, namuuza Nkibi Sawala kwenu nyinyi miaka miwili, lakini kama mtafanikiwa kumuuza ndani ya hiyo miaka miwili, ushanelewa, 50% inachukua mimi. Simba tukagoma.
Ndio maana kipindi kile mkarudi nyuma kwa.
Tukasema hapana. Yaani wewe Fonde tukupe milioni 800 alafu wewe usifaima. Unajua 800 wewe. Fonde ya. Sasa kipindi hiko Fonde ndo akapata ofa wapi? Jenki. Basi kama mtaki basi unampeleka Jenki.
Nampeleka.
Kweli kwenda Jenki, Nkibi Sawala kafuzu. Umeona kwenye majaribio kilichomdondosha ni umri. Umeona wale Jenki kwa wachezaji wanaotoka kwenye ukanda wetu wanataka umri miaka 22, 23. Maana yake akukupa mkataba miaka 4, 27, 26, wao wanafanya biashara mambele huko. Sasa yule ana 27, tukikupa miaka miwili 29, hamna biashara, watu wakikutaka mbele.
Ndio.
Kwa hiyo bwana hapa kwa ila hiyo sisi hatutoi. Fonde akaona mimi subiri nirudi Simba, akarudi Simba. Simba sisi tukamwambia vile vile, Fonde kwanza umetuchelewesha. Huyu mchezaji inabidi sasa ingie dirisha dogo kubwa, kashachelewa.
Kashachelewa.
Lakini sisi mkataba wetu upo pale pale. Tukimchukua Nkibi Sawala miaka miwili wewe na sisi tumemalizana. Fonde akasema sawa, haina shida, kila laheri, ila mkimuuza mnifikirie hata 10%. Kwa hiyo Nkibi Sawala akiuzwa kwenda timu yoyote ndani ya miaka miwili aliyosaini Simba, ushanelewa? Adventure na Fonde na Adventure yake wanapewa 10% ya mauzo.
Kwa kifupi hili dili la kusema kwamba anaelekea Jangwani alipo.
Miaka miwili Chagamba, hakuna mchezaji asiouzwa. Hakuna mchezaji. Kwani sisi tunapiga kelele kuhusu Faisal?
Asouzwa.
Kwani Faisal kamaliza mkataba na Azam?
Hapana, hapana.
Maana yake kama sisi tunamhitaji Faisal lazima tupige hodi kwanza Azam. Umeona Azam tukiolana nao ndo tuje kwa Faisal, kwa sababu yule hajabakisha mshahara, hajabakisha nini mkataba miezi 6 kusema uongee naye live. Sasa hivi ukijulikana umeongea live na Faisal unaweza ukafungiwa.
Ndio kisheria
Umeona? Kwa hiyo kisheria lazima uende kwanza Azam ukaoneshe vipengele vya Faisal. Hakuna mchezaji asouzwa. Kwa hiyo hata Yanga wakimtaka Nkibi Sawala, Elie Mpanzu waje kupiga hodi Msimbazi, jamani tunamtaka Mpanzu. Tutawauliza bilioni 9 mnayo? Kwa sababu Mpanzu mpaka sasa hivi anauzwa bilioni 9.
Bilioni 9.
Bilioni 9 eka hapo mezani. Ana miaka miwili yule. Yule ana miaka miwili.
Huo.
Kama unabisha kamuulize Fonde. Kamuulize Fonde mmiliki wa Adventure. Nkibi Sawala ana miaka mingapi Msimbazi? Chagamba, sisi tulikataa yale madili kama Yanga wanaofanya na wachezaji wa Kikongomani. Sisi tulikataa. Tunapata faida gani tunapotoa milioni 800? Kwa sababu Nkibi Sawala mwakani tunaweza tusiwe naye. Anaweza akauzwa. Maana yake hela achukue Fonde. Hiyo sio kweli.
Hapana.
Ndio maana sisi tulikuwa upo tayari dili la Kibi Sawala tuvunje, lakini lazima ufate sheria zetu. Kweli Fonde kafuata sheria zetu. Ana 10% kwenye mauzo ya Nkibi Sawala. Kwa hiyo wazee wa Jangwani kama wanamtaka Nkibi Sawala waje na bilioni 9. Hakuna mchezaji asiouzwa duniani. Utashindwa kutokana na gharama.
Hakuna asiyeuzwa duniani, utashindwa kutokana na gharama utakaoambiwa. Mimi na Miraji mara moja tumemalizia hapa. Tulikuwa tuna topic mbili tu. Young African kumkanda mtu goli 3 na kuchukua pointi 3, nikimaanisha muuaji wa kusini kauawa kwa goli 3, lakini vile vile Nkibi Sawala Elie Mpanzu
Elie Mpanzu.
kwenye tetesi za kusema kwamba anakwenda Young African, ukweli ndio huo ambao ameuzungumza Miraji mara moja. Kumbuka kwamba tulikuwa tunawezesha na wabebe wa bima nchini Tanzania MGen, lakini vile vile Kauga Kanzu Classic. Mpaka muda mwingine, shukran sana.